Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Ukipoteza hekima ya kimungu, unakuwa umepunguza thamani yako kwa Mungu. Ukipoteza hekima ya kimungu, utakuwa umepunguza thamani yako kwa Mungu. Hekima inachangia kuongeza thamani yako kwa Mungu. Hekima inapopungua, thamani yako kwa Mungu pia inapungua. Kuna vitu ambavyo Mungu alitakiwa akwambie, lakini hatakwambia tena, kwa sababu thamani yako haiko tena kwa Mungu. Una thamani ndogo sana kwa Mungu. Ndio maana kuna watu Mungu huwa afanye jambo bila kuwaambia, na kuna wengine huwa anafanya hata wasipojua, wanakuja kujua akiwa limemalizika au hata linamalizika na hajui kabisa. Hiyo yote inategemeana na thamani yako kwa Mungu ikoje. Ukiwa na thamani kwa Mungu, kabla hajafanya chochote atakwambia, mwanangu, hata tu safari atakwambia hii safari usiende. Usiende hii safari. Kule mahali fulani, huyu na huyu na huyu usishirikiane naye, huyu na huyu ushirikiana naye, atakwambia. Lakini thamani yako ikienda chini, hataongea na wewe tena, hutaisikia sauti ya Mungu tena. Sasa moja ya kitu kinachoongeza thamani ya mtu kwa Mungu ni hekima, wisdom. Ukiwa na hekima, kiwango kikubwa cha hekima, unaongeza kiwango cha Mungu kukushirikisha mambo yake. Nataka nikusomee maandiko hapa, mstari wa 23. Mungu, kumbuka Mungu huyu ndo alikuwa anamtumia, alikuwa anaongea na Balaamu. Siku zote Balaamu anaongeaga na Mungu. Anaenda na wanakuja watu anamwambia sijui nini, anaambia samani, subirini hapa, ngoja nikamuulize Mungu. Na kweli anaingia, anaongea na Mungu na Mungu anamjibu. Anarudi tena, sasa hivi ngoja basi tena narudi kwa Mungu nikamuulize. Anaingia tena anamuuliza Mungu na Mungu anamjibu. Lakini angalia this time Mungu aongei tena na Balaamu. Kwa sababu thamani ya Balaamu imeshashuka. Mungu ameona yuko radhi aongee na mnyama, lakini sio Balaamu. Lakini ndio Balaamu huyo alikuwa anaongea na Mungu siku zote. Lakini ghafla bin vu, baada ya Balaamu kupoteza hekima ya Mungu na thamani yake pia ikapotea. Kwa hiyo Mungu anaongea sauti, masikio ya Balaamu hayaisikii sauti ya Mungu. Lakini masikio ya punda, masikio ya mnyama yanasikia Mungu anasema nini, Balaamu hasikii Mungu anasema nini. Katika mstari wa 23, Hesabu 22:23, maandiko yanasema, na yule punda akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani. Kwa hiyo Mungu anafungua macho ya mnyama na anafunga macho ya mtumishi. Yaani mtumishi badala ya kuona mambo ambayo Mungu anataka aone, mtumishi haoni, lakini mnyama anaona mambo ambayo mwanadamu anashindwa kuona. Punda anamuona malaika. Jamani, kwani ng'ombe anajuaga kuna malaika? Wale ng'ombe unaofuga nyumbani kwako, kuna ng'ombe yote anayejua kwamba huyu hapa malaika? Hamna. Kwa mara ya kwanza punda anafungua macho yake hivi, amezoea kuona watu, amezoea kuwaona wanyama wenzake, amezoea kuona, hajawahi kuona malaika, lakini for the first time macho ya punda yanapauliwa na nguvu za Mungu. Mungu anapeleka nguvu zake kwenye macho ya punda na kuziondoa kwenye macho ya Balaamu. Yule punda akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani na upanga wake mkononi mwake amekwisha kuufuta. Punda akageuka upande ili kuacha njia, akaingia shambani. Balaamu akampiga punda ili kumrejesha njiani. Kisha malaika wa Bwana akasimama mahali penye bonde katikati ya mashamba ya mizabibu, tena penye kitalu.
upande huu na kitalu upande huu. Yule punda akamwona malaika wa Bwana akajisogeza ukutani. Akasema, akamseta Balaamu mguu wake. Basi akampiga mara ya pili. Malaika wa Bwana akaendelea mbele, akasimama mahali pembamba sana. Hapakuwa na nafasi ya kugeukia mkono wa kuume wala wa kushoto. Yule punda akamwona malaika wa Bwana akajilaza chini ya Balaamu. Hasira yake Balaamu ikawaka, akampiga punda kwa fimbo yake. Balaamu alikuwa na thamani, alikuwa anasikia sauti ya Mungu, alikuwa anamuona Mungu. Alipopoteza tu hekima, macho yake yakafumbwa, hayakuweza kuona mambo ya Mungu tena. Mungu akikupa hekima, mirija ya macho yako itafumbuliwa. Utaona mambo zaidi ya mambo ambayo wafanyakazi wenzako wanayaona. Utaona mambo ambayo zaidi ya watu wa kawaida wanayaona, kwa sababu una hekima ya Mungu. Utasikia sauti ya Mungu ikiongea katikati ya makelele ya dunia, katikati ya makelele makali, mule mule ndani ya hizo kelele za dunia hii utaisikia sauti ya Mungu ikiongea kabisa. Wakati mahali ambapo unasema huwezi kusikia sauti ya Mungu hapa, utaisikia sauti ya Mungu katikati ya vurugu, katikati ya changamoto, katikati ya makolokolo mbalimbali ambayo yanakuconfuse hata huwezi kuona njia iko wapi. Macho yako yataona kanjia kadogo kembamba katakako kupitisha toka kwenye hizo changamoto. Wengine hawataona, wewe utaona, kwa sababu ya hekima ya Mungu. Balaamu macho yake yameshaziba, kwa sababu maandiko yanasema Mungu ashamkataza, akaenda na maandiko yamesema, tumesoma pale, hasira ya Mungu ikawaka juu ya Balaamu, Mungu akakatakata network, haoni tena, hasikii tena. Sasa angalia mnyama akamuona punda, punda amemuona malaika, na huyu malaika hakuja kutembea, hakuja kumsalimia Balaamu. Malaika huyu alikuja kutekeleza jambo moja tu. Ametumwa na Mungu kutoka mbinguni kutenganisha kichwa cha Balaamu na kiwiliwili cha Balaamu. Basi ndicho kilichomleta malaika. Malaika hakuja kutabiri, malaika hakuja kuongea, malaika hakuja kumtia moyo Balaamu. Alikuja kukata kichwa cha Balaamu. Kwa hiyo alimstop punda, akashika upanga ulionolewa ambao hautakata mara mbili, ufyeke kichwa cha Balaamu. Lakini punda ambaye amembeba Balaamu akajua bosi wangu anakufa, nikimwacha huyu malaika afanye anachotaka kukifanya, nampoteza bosi wangu. Kwa hiyo punda kwa akili zake za mnyama, wala sio za binadamu, kwa akili zake za mnyama akawa anajaribu kujitahidi kuokoa maisha ya bosi wake. Kwa wakati malaika anashika upanga anajaribu kuuachia, punda akakwepa akaenda upande wa pili, upanga ukaenda ola. Malaika akarudi kumfuata punda alikokwenda, anaachia upanga mara ya pili, punda akakwepa akarukia upande wa pili, akakosa. Akarudi mara ya tatu, sasa punda akaingia kwenye kona ambayo ni kwenye kama ukuta, hawezi kwenda huku wala huku, ndio pale pale. Wakati malaika alipoachia upanga, punda akakwepa kwa kujishusha chini, kwa kujilaza chini, upanga ukapita juu. Hebu angalia haya yote punda anayaona, Balaamu haoni. Punda anafanya haya yote, Balaamu hata haelewi nini ambacho punda anafanya hapa. Badala yake yeye anazidi kumbamiza Na kumuumiza.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.